Asalamu alaikum mtazamaji wa Simba Fans TV. Nikukumbushe kitu kimoja ama nikupe dondoo ya kitu kimoja. Takwimu ni tafiti ambazo zinajumuisha kutafuta lakini pia kuchakata. Lengo ni kukupa maana halisi ama data halisi ya kile ambacho kinatafutwa. Niko na rais wa takwimu hapa nchini Tanzania kutoka 88.9 Wasafi FM na Wasafi TV. Nazungumza na Anwar Binde. Kama ilivyo ada na kawaida, mimi ni Dos Santos Hamis Junior Mpemba mwenye majina ya Brazil. Remember the name, enjoy the game. Salome Shayo nyuma ya kamera. Leo nataka nikupe fursa kubwa wewe mtazamaji wa Simba Fans TV. Ni fursa yako sasa kuweza kutumia pods za Free Light ambazo zinatoka Oraimo Tanzania. Pods hizi zinakaa na chaji zaidi ya masaa 48 na ni pods ambazo zinatumia, nikwambie tu kwamba mziki mzuri unaposikiliza popote ulipo lazima uweze kupata mziki mzuri. Fanya hivyo kuweza kupata pods yako kwa bei nafuu, lakini pia nikukumbushe kitu kimoja, unaweza kuipata sehemu yoyote ile hapa nchini Tanzania katika maduka ya Oraimo. Usisahau pia kuwatafuta kwa ajili ya bidhaa nyingine ikiwemo kama mashine za kunyolea, speakers na vifaa mbalimbali vya umeme. Nikumbushe niko na rais wa takwimu Anwar Binde. Huyu hapa, ngoja nikachonge naye machache, halafu tu utapata nondo ama data mbalimbali. Kaka, mambo vipi?
Ya, shwari shwari.
Uko poa kabisa?
Ya, niko vizuri.
Maisha yanakwendaje?
Ah, mshukuru Mungu.
Family au sio?
Ya, tuko vizuri.
Nataka kwanza nianze na kitu kimoja kizuri ambacho mtazamaji kwa mara ya kwanza kupitia Simba Fans TV ndo tunazungumza na wewe. Nini ambacho kilikuhamasisha ama kilikupush kwa ajili ya kuweza kupoteza muda wako? Data ni kitu ambacho kinakupotezea muda cha kwanza, lakini pia unakaa na kutafuta vitu ambavyo mtu kama hana moyo anasema mimi siwezi kufanya hichi kitu. Kitu gani kilikuhamasisha hasa?
Kwanza unavyosema kupoteza muda, maanake ni kitu ambacho hakina maana yoyote. No.
Kupoteza muda kutafuta data.
Ah, sasa kama unapoteza muda unatafuta data, maana yake ni kitu muhimu na investment yake imekuja kupay off miaka ya mbele.
Sahihi. Ndio. Ndio.
Yes, wakati naanza watu wengi kwanza hawakuamini kama hiki ninachokifanya kingeweza kuwa kikubwa hivi.
Sahihi.
Lakini pia ni kama nilikuwa niko peke yangu, hasa kwenye media nyingi kuna data zilikuwepo, lakini ni zile data ambazo general data, sio za oyaoya, ni data ambazo zinaheshimika, lakini zilikuwa ni general, zile za kugeneralize kila kitu.
Za oya oya. Ah, okay.
Msimamo ni pointi hizi, mfungaji bora yuko hivi, lakini mfungaji bora huyu amefungaje magoli?
Ambazo kila mtu anaweza kazipata.
Yes, kafunga magoli mangapi, kapiga mashuti mangapi, imekuwaje hivi inatokea.
Ndio.
Hizo ndo vitu ambavyo niliamua kuviongezea. Kwa hiyo mimi niliangalia sehemu ambayo ina miss, nikaenda kuongezea kitu changu, na kama nilivyosema awali, watu wengi kwanza waliniona muongo, walikuwa hawaamini inawezekana vipi.
Ndio.
Hakuna kitu ambacho hakiwezekani chini ya jua, ni vile ambavyo utaweka effort zako na baadaye na consistency pia.
Sahihi.
Maana unaweza kuweka effort siku mbili siku tatu alafu ukaacha kikaharibika, lakini pia mwendelezo ni kitu muhimu sana sana sana.
Ukaacha, ni kweli.
Sasa hivi naona watu wengi wameibuka na mimi nafurahi tunavyokuwa wengi, maanake kile yes ulichokianzisha ulichokiasisi kimeendelea.
Ndio. Kwamba wewe ndo kioo sasa. Ndio.
Naona na ndugu yangu Mbwaduke anafanya kazi nzuri sana, huwa mwenyewe nikikaa kumwangalia na enjoy kwamba okay, kumbe mimi ninavyofanya na wenzangu pia wana enjoy kama ninavyo enjoy kwa Mbwaduke.
Ndio. Wana enjoy, ni kweli.
Mimi naweza nikawa na kitu A, Mbwaduke na kitu B na kitu C, zeni wanakuja madogo wengine na waona wanafanya hivyo, ni kitu kizuri, na tumekuja kuaminisha umma wa Tanzania wana michezo kwamba data ni part and parcel na michezo, data ni part and parcel na vitu vingine vyote.
Ndio. Ndio.
Hata nyumbani kwako kama utunzi data, ufanyi research ya data zako, unaweza ukaenda mrama.
Ndio. Ndio.
Imagine hujui unatumia shilingi ngapi kwa mwezi kwenye umeme, kwenye maji, hujui unatakiwa usave shilingi ngapi kulipa kodi, hujui unatakiwa kulipa shilingi ngapi, kutumia shilingi ngapi kwa siku, utakuwa maskini tu.
Ndio. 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 Familia pia.
Yes, ukipata milioni umetumia milioni, ukipata 100,000 umetumia, no, sio hivyo. Kwa hiyo data ni vitu vidogo vidogo vingi, na ulimwengu ambao tunaenda kwa hivi sasa, data ndio kitu expensive zaidi. Angalia makampuni ya data jinsi gani ambavyo yanapiga mzigo mrefu, yanapiga pesa nyingi, si za michezo tu, data za aina zote.
Ndio.
Na ulimwengu.com bila vitu hivyo, bila research, wewe una haki. Mtu anaweza akaja sasa hivi hapa, wewe hii ni account ya ni channel ya YouTube, ndio hivyo?
Ndio. Ndio. Ndio.
Unajua viewers wako wako ngapi, interaction ziko ngapi, subscribe wako ngapi, nalipwa shilingi ngapi kutokana na hichi ninachokifanya.
Ndio. Ndio.
Ile ni data. Yaani haulipwi tu bahati mbaya. Maokoto upati bahati mbaya.
Lazima ufanye analyze.
KPIs ambazo watu wanapewa maofisini ni data. Kwa hiyo mwisho wa siku niliona kwenye maeneo mengine, sekta nyingine zote wako vizuri, lakini kwenye michezo kidogo Nikuingiza hivi nikawa encourage watu wengine, sasa hivi jahazi limekuwa zuri, tunaenda vizuri. Sasa hivi hata mtu wa kawaida tu oya oya ukimwambia mchezaji huyu utasikia takwimu zake zinasemaje, ana assist ngapi, ana magoli mangapi, kapiga cross ngapi ngapi, unajua hivyo.
Ndio.
Lakini watu waliona mwisho mwanzoni kama unaimba, lakini sasa hivi mwenyewe na amani nafurahi, na ndio maana najiita rais wa takwimu.
Ndio.
Kwa sababu ukishakuwa pale juu watu wengine wanafuata na wanafanya vizuri zaidi yako, unafurahi.
Wanafanya.
Kwa hiyo hiyo ya kwanza.
Ndio.
Kitu kingine nyinyi wenyewe mmeona impact ambayo imekuwepo sasa hivi katika michezo.
Katika michezo. Sahihi.
Data zimeongeza value kwenye uchambuzi, ladha.
Na ladha pia.
Mimi nina mechi zikiisha, mechi ya jana ya Simba imeisha, watu wanakuambia tunakusubiri kwenye Sports Arena kesho, tusikie udambudambu wa Simba, tusikie kwa nini watu wanapiga kelele haichezi mpira mzuri, pasi zimepigwa ngapi? Unasema mpira sio mzuri, pasi zimepigwa ngapi?
Ndio.
Au mashambulizi mangapi yametengenezwa, mangapi yamekoswa? Mtu kwa hiyo hata yule ambaye hajaangalia mpira akisikiliza data anapata kwa lugha rahisi kwamba okay, kile ambacho kiliendelea uwanjani kilikuwa ni hivi. Kwa hiyo imekuwa na mashabiki wengi na watu wengi wengine wamekaa waniambii, lakini wana enjoy kile ambacho nakifanya, na ndio maana nikikosekana hata siku mbili watu wanaanza ku raise sauti, bwana rais wa takwimu uko wapi?
Ndio. Wanaenjoy. Wanaumia.
Kwa hiyo mimi nafarijika na inanipa moyo kwa hiki ninachokifanya kwamba ni kizuri, kimepokelewa na wenzangu wengine wamekipokea na kukifanyia kazi.
Bana mtazamaji wa Simba Fans TV, huyu ni Anwar Binde, rais wa takwimu. Kidogo amenipa nini ambacho kimemhamasisha na nini ambacho anafurahia baada ya kuwa mwanzilishi wa data katika michezo. Data zote ambazo anazitoa kupitia Sports Arena na Sports Court, basi anakaa chini na kuumiza kichwa ni kwa namna gani mashabiki wa soka wananufaika na hichi ambacho anakifanya. Kubwa zaidi, watu wengi wameongeza kupenda mpira wa miguu kutokana na takwimu. Nikukumbushe mtazamaji wa Simba Fans TV, hii ni fursa yako kutumia buds za Free Pods Lite ambazo zinatoka Oraimo. Hizi bana zinakaa chaji zaidi ya masaa 48. Ni bei nafuu kwa duka lolote la Oraimo nchini Tanzania. Fanya hivyo uwe wa kwanza kutumia buds bora kabisa ambazo unakula zako mziki, unaendelea na maisha. Nataka tuzungumze kuhusiana na takwimu za Jean Othos Baleke. Msimu uliopita alicheza michezo michache akiwa na magoli mengi. Msimu huu ameanza tu michezo mitatu ana magoli 5. Kama una data nyingine kuhusiana na huyu Jean Othos Baleke, nataka utueleze hapa.
Ya, mmoja wa wachezaji ambao mimi nawakubali na nilisha declare interest kwamba kuna vipenzi vya watu Simba pale.
Ndio. Ndio.
Lakini mimi mtu ambaye tokea nimemuona siku ya kwanza nilimuelewa ni Jean Othos Baleke. Hana vitu vingi, lakini kazi anayoifanya ni kazi ngumu zaidi duniani ya kuweka mpira kwenye nyavu.
Ndio.
Beki anaweza akaokoa vyovyote anavyotaka.
Ndio.
Likaja akalirudisha hivyo hivyo, akapiga header, akafanya tackling, akaslide, akaintercept, kazi yake imekuwa imetimia.
Ndio.
Lakini vile vyote anavyofanya mabeki, yeye sasa inabidi avifanye beyond ili abakie na kipa aone anamwekea wapi mpira uingie nyavuni.
Ndio.
Kitu kingine nakupa hii, watu wengi hawaijui. 100% ya magoli ambayo anafunga Baleke ni ndani ya eneo la 18, ndani ya penalty box.
Ndio. Ndani ya boksi pale.
Ni kazi ngumu sana kuwa eneo lile muda wote kusubiri wakina Chama, wakina Onana na wenzake wafanye mambo yao yote huko wayamalize, alafu wewe uwe mtu wa mwisho wa kuwekea mpira pale uweke nyavuni.
Score.
Si kazi nzuri, sio kazi ndogo kuwa na uvumilivu huo. Kuna wengine wanaushindwa, na ndio maana unamkuta muda wote yuko nje ya box anahangaika naye pembeni huko katikati, anataka naye achezeshe, yeye amekaa anasubiri.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo yeye ni natural striker, yani ni mshambuliaji, ni pocha tunasema, ni mshambuliaji halisi ambaye anakaa kwenye boksi kusubiri, na ndio maana magoli yake mengi anayapata hivyo.
Ndio.
Na nafasi, uzuri wa Baleke anapata nafasi nyingi, lakini pia anazitumia nyingi.
Ndio. Ndio.
Mmoja wa wachezaji ambao nafasi, ukimpa nafasi nyingi atazitumia nyingi pia, ndio maana amekuwa na hat-trick. Sasa hivi ni hat-trick ya tatu ya jana ndani ya muda mfupi tokea amefika, tokea dirisha dogo mpaka sasa.
Tatu Kama msimu mmoja tu hivi.
Kuna mshambuliaji, kuna washambuliaji wamekuja wengi tu, hat-trick shughuli, goli mbili shughuli. Yes, hicho kimoja. Kingine ukija kwa namba zake, msimu uliopita nilimwanalyze kwenye kipindi cha Sports Court na Sports Arena pia.
Ndio. Ndio.
Kwa namba ambazo aliziweka ndani ya mechi 5 tayari alikuwa ameshafunga goli 8 za ligi kuu.
Ndio.
Lakini ilikuwa ndani ya mechi kama 14 alikuwa na goli 15 za mashindano yote.
Ndio.
Nakumbuka kitu kama hicho. Ni mchezaji ambaye alikuwa na contribution kwenye maeneo yote, kwenye CAF Champions League, Kwenye FA na Ligi Kuu Tanzania Bara kote alikuwa.
Ndio. NBC.
Kwa hiyo alikuwa hachagui sehemu ya kufunga, akipata nafasi anaitumia.
Ya kufunga.
Lakini katika ile ya ligi kuu alikuwa na rekodi moja nzuri sana.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu ndani ya michezo yake ile ukiangalia dakika alizopewa kucheza na wastani wa magoli aliyofunga ilikuwa inakuja mpaka dakika 63.2.3 kwa kila mchezo kabla ya kufunga goli.
Ndio.
Yaani dakika 63 kwa dakika alizocheza na magoli aliyofunga.
Ndio. Ndio.
Kwa kila baada ya dakika 63 Baleke alikuwa anafunga goli.
Wanafunga.
Ilikuwa ni rekodi ambayo ilinishangaza. Nilimfananisha na Mayele. Kwa Mayele kwa sababu msimu uliopita ndo alikuwa mshindani wake kwa karibu, kwa sababu wote ni wanacheza eneo moja.
Ndio. Ndio.
Mayele alikuja kuwa na dakika 112 kwa kila goli, kwa magoli aliyofunga kwa ule muda ambao alicheza, lakini huyu alikuwa na dakika nyingi zaidi, chache zaidi kwa kila goli.
Ndio. Anacheza.
Na nikasema kama Baleke angeanza msimu pamoja na Mayele, hawa watu wangeanza mbio zao mapema sana, kabla ya kuja Ntibazonkiza kufanya yake baadaye kwa magoli mengi na nini ya mechi chache.
Ndio.
Lakini kwa ile consistency ya goli kwa mechi, Baleke alikuwa yuko vizuri mbele ya Mayele. Zilipigwa kelele nyingi kishabiki, lakini namba zangu ziliniambia hivyo na sikuona tabu kutoka na kusema yes.
Ndio. And number don't lie.
Na kama ninavyosema sasa, msimu kabla msimu kuanza, moja ya wachezaji ambao nilishawaweka kwenye eneo langu la top scorer ni Jean Otos Baleke.
Ndio. Kwamba tayari unamuona huyu kiatu cha dhahabu kinanukia.
Tayari huyu anaenda kupigania kiatu cha dhahabu msimu huu.
Cha dhahabu. Ndio.
Wengine sasa wajitafute kwenda kuungana naye Baleke katika competition hiyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Labda uingie uchawi wa majeruhi kwa wachezaji, iwe mazoezini iwe wapi.
Kwa mchezaji.
Lakini mmoja wa wachezaji ambao naona wanakuwa mbali na majeruhi ni Baleke, kwa sababu mbali na magoli yake ya kutap kwenye nyavu, amekuwa hana mambo mengi.
Ndio.
Umuone akikokota mipira sana, umuone akienda kutafuta kuchezesha timu, ni mara chache sana anafanya hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta muda mwingi yeye anasubiri kufanya kazi ambayo imempeleka kufunga.
Ndio.
Na ndio maana unaweza kushangaa kwenye mchezo haonekani, lakini anaonekana akiwa anashangilia. Hicho ni kitu kizuri na kitamuweka mbali na lakini unaenda kufanya nini huko? Una Chama, una Ntibazonkiza, una kina
Miquissone, Onana.
Miquissone, unaonana, una kila aina ya wachezaji ambao wanafanya kazi ya ziada kukuletea mpira kwenye box uweze kumaliza hiyo kazi. Kwa hiyo hizo playmaking hawaachie wachezaji wengine, yeye afocus na pale. Lakini kwa takwimu sasa za msimu huu, mechi tatu tayari ana goli 5, dakika 189 amecheza.
Ndio. 5 ni kweli. Ambazo amecheza.
Sawa, dakika 189.
Ndio. 89.
90 mara mbili ni ngapi?
180.
180. 189 michezo mitatu. Unaweza ukaona hajamaliza dakika 90 93, ana goli 5 tayari.
Ndio.
Na katika dakika 189 magoli 5, ukipata wastani unapata dakika 37.8 kwa kila mchezo. Kwa hiyo Baleke mpaka sasa wana Msimbazi wanasimama na kushangilia goli lake kabla hata ya half time kwa kila mchezo. Kabla ya half time kwa kila mchezo washangilie.
Lazima watu washangilie.
Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo amekuwa na uwiano mzuri wa magoli anayofunga na muda ambao anapewa uwanjani.
Ndio. Anao.
Kwa hiyo ni moja ya washambuliaji hatari ambao kwa jinsi ambavyo Simba inacheza, inatengeneza mashambulizi, atanufaika sana na mfumo wa Simba.
Ndio.
Na ukiangalia mfumo wa Simba ni pasi fupi fupi, cross mara chache, lakini angalia magoli ambayo yameyafunga dhidi ya Coastal Union.
Ndio. Ndio.
Penalti kafunga. Kuna watu walikuwa na wasiwasi. Swala ni mpira kuingia nyavuni, haijalishi imepita juu ya kipa, imepita tobo, lakini angalia utulivu aliokuwa nao katika zile tap-in mbili ambazo amezifanya.
Ndio.
Moja kutoka kwa Chama ana tap kulia, nyingine kutoka kwa Zimbwe ana tap kushoto.
Ndio. Kulia. Zini.
Kipa yes, kamuuza kipa na very comfortable ndani ya boxi.
Kamuuza kipa. Box.
Utulivu ule hauji hivi hivi, ni mazoezi na uzoefu ambao wanao mpaka hivi sasa. Nitakupa mfano mmoja. Kuna goli ambalo limekoswa msimu huu, nafasi ambayo imekoswa msimu huu. Nilisha declare inaweza kuwa nafasi rahisi kabisa kukoswa msimu huu, na inaweza kuwa nafasi ya msimu kukoswa.
Ndio.
Alikosa mtu mmoja anaitwa Makanga. Alikosa dhidi ya JKT wa KMC.
Makanga wa KMC.
Watu wanaona kufunga ni kazi rahisi sana. Nilisikia mtu anasema, mimi pale hata mwanangu anafunga, hata mke wangu anafunga, lakini kufunga ni kazi ngumu sana.
Ndio.
Na ukitaka uone kazi ngumu, itafute ile clip, angalia jinsi Makanga alivyokosa pale.
Ndio.
Ulikuwa ni mpira ambao kipa ameshapotea, kaweka kifuani, goli liko wazi, akapiga juu.
Goli liko wazi.
Liko wazi, nikiwacha wewe kwenye nyavu na akapiga juu. Na ule mpira umeenda kuokotwa sijui uwanja wa Taifa kule. You can imagine jinsi gani kufunga ilivyo kazi. Na ndio maana dunia nzima watu ambao wanaongoza kwa mzigo mrefu ni mastreka.
Ndio.
Ukiona beki ana mzigo mrefu ujue kazi yake si ya kitoto.
Ndio.
Lakini mastreka ndio ambao wanaongoza kwa kufua, wanaongoza kwa mtonyo.
Mtonyo.
Kwa nini? Kwa sababu mashabiki wanaenda uwanjani kushangilia magoli.
Ndio.
Hawaendi kushangilia sare wala kushangilia sijui clean sheet, hivi vitu vingine vinakujaga baadaye.
Ndio. Sahihi.
Kwa hiyo kwa mpaka sasa kwa Baleke alivyoanza na yeye alivyo, anavyojiposition, anavyocheza mchezo yake, namuona akiwa na msimu mzuri sana msimu huu. Na inawezekana zile rekodi za goli 17 ambazo hatuvuki almost msimu wa tatu mfululizo huu, tulianza na 16 Boko, akaja 17 Mpole, wamekuja 17 Mayele na Saido, anaweza akazivuka mwamba huyu msimu huu.
Ndio. Ndio. Na Saido. Bana, cha kumalizia, Simba na Yanga ni wapinzani, Simba na Yanga ni watani wa jadi. Si mbaya sana tukigusia humo, kwa sababu hawa ndio tunasema ni timu pekee kubwa ambazo zinafanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Msimu uliopita Yanga alifika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kitu nataka tuzungumzie ni top scorer wa michuano ile, alikuwa ni Fiston Kalala Mayele. Hivi sasa ametimkia Pyramids ya nchini Misri. Pengine unaona nyayo za Jean Othos Baleke ambayo amesema unamwona akienda katika unyang'anyiro wa kiatu cha dhahabu NBC. Vipi kwa upande wa Champions League? Simba ameanza na sare pale katika dimba la Levy Mwanawasa Ndola.
Anaweza kuja kupindua matokeo huku vizuri tu.
Ndio.
Ile sare ya pale tumeona mara nyingi viwanja vya Zambia vimekuwa vikimsumbua Simba.
Ndio kweli.
Amekuwa akipoteza, amekuwa akisare, lakini akija uwanja wa nyumbani Simba amekuwa akifanya vizuri.
Ndio.
Tunakumbuka magoli ya dhidi ya Nkana, Red Devils, Chama wamefanya vitu vyao.
Nkana Red Devil. Ndio.
Kwa hiyo sina wasiwasi sana na Simba kuenda mbele. Nampa 70% ya Simba kwenda group stage.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa upande wa Yanga ameshaweka mguu mmoja mbele.
Ndio.
Yanga nampa 85% ya kwenda mbele.
Ndio.
Hii 15 na uachia mpira ufanye kazi yake.
Fanya kazi yake.
Yes, kwa sababu surprise kwenye mpira zipo.
Ipo. Ndio.
Alikuja hapa Jwaneng Galaxy, kilitokea cha kutokea, watu walilalama na maisha yaliendelea. Kwa hiyo lazima tuheshimu mpira, lakini kwa timu zetu hivi sasa kwenye michuano ya kimataifa kuna raha fulani tunapata kwamba hatuna wasiwasi mwingi.
Ndio. Ndio.
Hizi timu mbili zinabakia, hizi mbili ambazo huwa zinaungana nao, hapo ndo kuna walakini. Kwa nini? Kwa sababu ya levels.
Ndio.
Simba wameweka level ya juu, Yanga wako katika level ya juu, na wao ukiangalia Simba malengo sasa hivi wanatafuta nusu finali, Yanga sasa wanatafuta group stage ya Champions League, na naamini wataenda na watafanya vizuri kwa aina ya kikosi ambacho wanacho.
Ndio. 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 Ya Champions League.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema tu hizi timu zote naziona zikiwa zimeingia katika hatua ya makundi ya CAF Champions League msimu huu.
Nikushukuru sana Anwar Binde.
Shukrani sana.
Bana, mtazamaji wa Simba Fans TV, huyo ni Anwar Binde, chambuzi bora kutoka hapa 88.9 Wasafi FM na Wasafi TV. Nikukumbushe, huu ndio rais wa takwimu nchini Tanzania. Takwimu zote ambazo anazitoa kupitia Sports Arena ama Sports Court zinakuwa zina yakini na akili kubwa kwelikweli. Kikubwa ni kusalia naye katika mitandao yake ya Instagram huko, Twitter, Facebook anatumia kama Anwar Binde. Ingia huko uweze kupata data. Mimi ni Todo Santos, Samis Junior Mpemba mwenye majina ya Brazil. Salome Shayo nyuma ya kamera. Nikutakia wakati mwema. Bye bye.